Mlipia mimba ya Vanessa? Hapana, Vanessa mbona alishakataa na mimba jamani? Yes, bonge ya gorofa. Yaani Hamisa anajenga bonge ya gorofa hapa ninavyowaambia, amenunuliwa kiwanja Mwananyamala na amevunja hiyo nyumba iliyoko, anapandisha bonge ya gorofa. Wewe fikiria mambo hayo yote ni kwa nguvu za kwake, za kwake peke yake hazitoshi, lazima mume naye mkono wake uwepo jamani. Yani kwanza mimi natamani nahisi kwamba hata Hamisa anapobaki huku mwenyewe Tanzania, kama atakaa Tanzania mwenyewe, basi nahisi kama yani naogopa, nahisi kama atamchiti, atapitiwa. Jamani, sisi binadamu, natamani hata angeenda huko na AZIZI KI huko, maisha akayalia huko bwana, kama mume wako alipo, kwa sababu huko aliko si ana uwezo wa kutoka kambini mara moja akaenda kwenye apartment akarudi hivyo hivyo akakaa kambini. We akiachwa sasa hivi mambo ni struggle, ni mjini watu tuna struggle, utakuja kuanza wote tunakuwa haya, mimi ni Brenda shilingi 15,000, tuna make floor za shilingi 10,000. Aka maisha ni magumu, tumeanza sisi ambao tumechanganyikiwa. Tina na mchiti kweli, we shindwa na ulege we pale atakiwa hata kuchiti. He, nyie watesi, nyie kuweza. Nyie mwanaume anapambana, analipo hela nyingi, hela zote anazo hela zake na bado anakuwekezea wewe a lot of money. Umchiti tena, yani utakuwa ndio wewe ndio una tamaa kiasi gani? Wewe una tamaa kiasi gani? Kwa apartment kiwango sitashuka. Kwa nini kishuke? Ana gorofa ambayo ndio itakuwa inaitwa Mobetto Stylish wewe. Gorofa. Aka sio apartment. Ni gorofa anapandisha ambayo litakuwa na maduka yake hapo na pia atapangisha kwa ajili ya maduka mengine. Na pia watu kuishi. Wewe mjengo wa gorofa hapa mjini ukiwa unamiliki wewe ni tajiri tayari bwana. Wewe usiseme eti ni kiwango kitashuka. Jamani tuna hizi hapa nimeziposti zinasugua magaga. Unataka mguu wako uwe soft. Ngoja nikuonyeshe. Unataka mguu wako uwe soft. Ukipaka mafuta binti ya kuingie. Jamani, leo tumalizie kwanza na, tuna madeni. Leo tumalizie. Leo tumalizie. Huyu hapa alilipia 30,000, tukasema tunawapa washindi sita watakao double tap, watakaoshika top 3. Kuna mwingine akalipia 10,000, ikawa sio washindi sita, wakawa wameongezeka wakawa nane.
Plus two five five six.
Oh. Hello, mambo zipo mtesi. Makumbusho hapo ni 3,000. Unachukua rangi gani na rangi gani? Kuna nyeusi, kuna papo, kuna kijani. Nikupe zote papo. 6,000. Kwa hiyo rangi moja. Kama zinakaa pamoja na kushauri mtesi chukua rangi moja. Yaani zikiwa rangi mbili tofauti alafu sehemu moja hazipendezi. Kwa hiyo ni poa basi. Ngoja nikuchanganyie. Jamani, jamani watesi. Ngoja nifunge hii order. Huyu hapa alishawalipia jamani zawadi. Kazi yenu tu ni kumfollow. Tulikuwa tuna weekend ndefu sana, kwa hiyo tulikuwa tuna nikiingia nakuta hayupo, yuko busy, kwa hiyo leo yeye kama tunaongezea, walikuwa ni washindi wanaopata ni walikuwa ni watano, wanapata hizi stendi sita, alitoa 30,000. Kazi yetu ni kumfollow tu. Unamfollow, anaye double tap sana anaondoka na hii bracket ya kuweka simu kama anaotumia mimi hapa kuingilia live. Unaona mimi sishiki simu, nimeitumia hapa. Ni nzuri sana, inakurahisishia vitu. Anaye double tap ndo anashinda. Jamani, kazi yetu tu ni kumfollow. Angalia kama hujamfollow, bonyeza alama jumlisha, yeye ndo mdhamini wetu.
Plus two.
Hello. Bado. Haya, usijali. Mtoto wa watu. He! Mario na ile Best King kuna nini? Sijui kuna nini. Wewe mnaosema nani katekwa katekwa katekwaje jamani? Kibombo amemtukana nani? Mbona sijamuona muda mrefu akigombana na watu?
Maana yule akigombana na watu anaingia live anachamba. Nataka mashuka na pazia nje. Hapana, hatuna mashuka na pazia. Jamani, tuna hivi vikombe vimekuja vikubwa vizuri kabisa. Shilingi 25,000. Ila mtesi Lady Nao. Kama ni michezo hiyo ya kuteka daki la Lady Nao, ndio ametekwa labda na serikali, ametoka sijui na watu gani, kumbe ni hiyo haina shida bwana. Hao ni mambo, wana mambo yao, wanacheza drama, wanazimaliza, wanasolve. Kwani mmesahau Kibomba na Lady Nao wameanza kugombana muda gani watesi? Mara leo wamegombana, hawajakaa wiki wanarudiana, wanakuwa marafiki. Kibomba anapanda kwenye live za Lady Nao, Lady Nao anapanda kwenye live za Kibomba. Yani ni vitu vyao vya kawaida sana watesi. Mimi nikajua Kibomba labda amegombana na yani amesema mambo labda ya serikali, kuanika vitu, yani nilijua hivi. Kumbe mambo ya kina Lady Nao hao wana mambo yao wanajuana. Jamani, leo kuna mdhamini mmoja ambaye tuliweka kiporo. Yaani tuna viporo hivi wadhamini na washangaa hawaji, kila nikiingia live hawaji. Jamani, kama mko hapa tumalize zile za kuzuia wadudu mlangoni zimekuja, zinakuja nini? Zinakuja mtesi very soon zinakuja. Jamani watesi, chupa zetu hizi zipo. Hii rangi ni nzuri, lakini watesi nashangaa sijui mnaona sijui hamuipendi, ila hii color mimi ni my favorite kuliko hata hii. Hii ni nzuri sana hii color. Watesi, tunatafuta mtu ambaye nani tuanze kuongea umbea jamani. Mna mambo mengi. Mbona Mary na Best King wapo kimya jamani? Mnataka wafanyaje tena? Mmewa sisi wenyewe ndo tulikuwa tunaongoza hapa kuwasema Mary na Best King kwamba jamani tumpunguze ukaribu, nyie ni mashemeji, mnakuwa karibu sana. Jamani, mimi si ndo nilikuwa nasema, tunasema mambo kila siku. Kila siku tunawasema Best King mnavyo act, mna act too much, mnamuumiza dada yenu Eddie. Kwa nini mnakuwa mna act kama wapenzi kweli wakati nyinyi ni mashemeji?
Thank you, Pablo, for charging me.
Wamepunguza sasa hivi nataka tena wawe karibu. Ah, watesi. Nelish 25,000 hizi leo. Waacheni wakae kimya, mimi sitamani kwa sababu nyie yule Edith akija kukuta labda Mary kweli anatembea na nani, ikaja kutokea ushahidi, nyie mnamuona Mary katika hali gani? Katika hali mbaya sana. Kwa hiyo msitake kupublish mambo tena, hapana, mwacheni. Sasa hivi wameamua kukaa kimya, kila mtu afanye kazi zake. Wakikutana ni kazi moja hata kwa mwezi au mbili kwa mwezi. Sasa hivi hawataki ule ukaribu wa karibu sana. Kihaya cha Nifa jamani.